Katika laini tupo naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bwana Anamringi Macha. Habari ya asubuhi kutoka hapo ulipo.
Oh, salama. Habari za Radio Kwizera?
Kwizera tuko salama kabisa. Karibu, tunazungumza nawe moja kwa moja kupitia kipindi cha Asubuhi Njema, ukisikika moja kwa moja kutoka hapo ulipo.
Karibu sana.
Asante, na leo tumekualika katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema kukupa nafasi ya kipekee kabisa mkuu wa mkoa wa Shinyanga kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu mkoa wa Shinyanga pamoja na wilaya zake.
Ndiyo.
Kwanza tukupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya mkuu wa mkoa Anamringi Macha, kwa kile ambacho kinaonekana kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na wilaya zake.
Ndiyo. Naam. Naam, naam.
Na tukaribishe sasa, tukianza moja kwa moja, kwanza tutazame kile ambacho kwa sasa ambacho umepiga hatua katika swala zima la miradi ya maendeleo na shughuli mbalimbali kwa mkoa wa Shinyanga, kabla tujaenda mbele zaidi, Bwana Anamringi Macha.
Na nakushukuru sana mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutusaidia kuweza kuwasiliana na kupitia chombo hiki cha habari ambacho kwa kweli kwa mkoa wetu wa Shinyanga kinasikika vizuri kabisa, na wananchi naamini wengi wamekuwa wakikipenda. Hata mimi binafsi nimekuwa nikisikiliza redio, na washukuruni sana.
Asante sana.
Na kwa kweli tukianza mkoa wa Shinyanga kama ilivyo mikoa mingine, tukianza kuelezea juu ya swala la maendeleo, ni mambo ni mengi, lakini tutapenda tu niongelee mambo machache yanayoonyesha ni kazi gani ambayo inafanywa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia wananchi.
Ndio.
Labda ningependa tu nianze nione mahali pa kuanzia. Bahati nzuri niko safarini, lakini nitajitahidi, siko Shinyanga, niko safarini kikazi, lakini niseme tu kwamba kwa miaka karibu hii minne ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumekwisha kupata zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Na miradi hii ya maendeleo imekuwa ikihusu sana sana masuala ya miundombinu ya barabara, huduma za maji, afya pamoja na elimu, hali kadhalika na umeme pamoja na shughuli zingine nyingi za kimaendeleo. Na kwa hiyo niseme kwa hakika sisi hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Kwa sasa hivi, kwanza tungependa kusema kwamba moja ya kipaumbele chetu cha kwanza kabisa katika mkoa wetu ni pamoja na kuhakikisha ni juu ya swala la elimu, kwa sababu tunajua kwamba elimu ni moja, watu wanabeza beza tu, lakini lazima tukubali kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, na watoto wetu wanatakiwa wanapokuwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya utendaji na uongozi na kulitumikia taifa, lazima wapate elimu. Na kwa tumekuwa tukijitahidi na tunasema serikali yetu imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata miundombinu mizuri ya elimu, ikiwa ni pamoja na madarasa, ikiwa ni pamoja na walimu. Tunamshukuru sana rais wetu pamoja na serikali kwa kuwa tumekuwa mara kwa mara kila zinapofanyika ajira za walimu na sisi tumekuwa tukipata mgao huo wa walimu. Na kwa hiyo niseme kwamba hatutaki kusema kwamba tumejitosheleza sana katika mkoa wetu, lakini tunayo hatua kubwa sana tumepiga katika kupata utoshelevu wa madarasa pamoja na walimu, na tukiamini jitihada zinazoendelea kufanyika zitatuwezesha kufikia hatua kubwa sana ya utoaji wa elimu, hasa elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Na vile vile tukizingatia sasa mabadiliko haya ya sera ya elimu, naamini kabisa tutakuwa tumejiandaa kwa kiasi ambacho ni kizuri kuweza kupokea mabadiliko haya. Labda nikitoa mfano tu kwa kipindi hiki tu, maanake tukianza kurudi nyuma sana tutachukua labda ni historia ni ndefu, lakini kwa mfano kwa shule za msingi kwa kipindi hiki cha 24/25 tulikuwa tumefikiria kwamba tungesajili au tungeandikisha watoto 69,792, lakini mpaka kufikia mwisho wa mwezi uliopita tulikuwa tumeshaandikisha 61,836 sawa na asilimia 88 ya maoteo au makisio yetu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa upande wa shule ya sekondari, nafikiri wale waliofaulu darasa la saba na wakachaguliwa kwenda kidato cha kwanza kwa maana ya kuwa kwenye mkoa wetu walikuwa kama 34,917, na ambao wamesharipoti shuleni hadi mwezi uliopita kwa zile siku 15 za kwanza walikuwa 27,228, almost sawa na asilimia 77.86. Na kwa hiyo katika upande huu wa elimu tunajitahidi na tunaendelea.
Sawa, asante sana mkuu wa mkoa Bwana Anamringi Macha kwa hayo mazuri ambayo umetueleza kwa mkoa wa Shinyanga pamoja na wilaya zake, maendeleo, lakini pia ile trilioni moja ambayo mmepewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama ulivyogusia kwenye maji, swala la afya, elimu pamoja na barabara. Tukiangalia kwenye swala zima la afya tuone hapa labda ni hatua gani ambazo umezipiga mpaka sasa, kwa sababu umegusia kwenye hiyo trilioni moja ambayo mmeweza kupewa kama sehemu ya kukamilisha ile miradi ya maendeleo.
Ndio.
Tuone hapa nini ambacho wana Shinyanga wanajivunia kwenye hii trilioni moja kwenye swala zima la afya.
Yeah, kwenye swala zima la afya, kwanza tunashukuru sana, tunazo halmashauri 6 katika mkoa wetu wa Shinyanga, na katika halmashauri hizo 6 tuna halmashauri 5 tayari zina hospitali zenye hadhi ya wilaya. Najua kila ngazi ukiachana na dispensary, kituo cha afya, kinachofuata ni hospitali za ngazi ya wilaya. Lakini sasa sisi katika mazingira ya kawaida ungeliweza kusema kwamba hospitali za ngazi ya wilaya tupate hospitali moja ngazi ya wilaya kwa Kahama, alafu Kishapu, alafu tupate na Shinyanga kwa maana ya wilaya ya Shinyanga. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tuna hospitali zenye hadhi ya wilaya kwa halmashauri 5: Kishapu, wilaya ya Kishapu, halmashauri ya Ushetu, halmashauri ya manispaa ya Kahama na halmashauri ya Msalala pamoja na wilaya ya Shinyanga yenyewe. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hatua kubwa katika halmashauri 6 already tunazo halmashauri 5 zenye hospitali ambazo zina hadhi ya wilaya. Na bahati nzuri zaidi kuongezea ni kwamba halmashauri zingine hizo hospitali za wilaya zina madaktari bingwa, na kwa hiyo mtu anaweza akatoka akafikiri kwamba lazima aje kwenye hospitali ya mkoa Mwawazwa ama labda aende mahala pengine, lakini hapana. Hata katika baadhi ya hospitali, kwa mfano hospitali ya halmashauri ya Msalala, madaktari bingwa kule anayeshughulikia na mambo haya ya pua, koo na masikio. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hatua gani ambayo imeshapigwa katika ngazi hii. Kinachoendelea kufanywa ni kuhakikisha sasa kwamba majengo tunayo na vifaa tiba tumeweza kupata. Tunachoamini kabisa serikali hii itaendelea kutupatia ni kupata sasa watabibu au madaktari wa kutosheleza, kwa sababu ni lazima niseme kweli, pamoja na vifaa hivi na majengo, lakini tuna upungufu wa wauguzi na madaktari katika maeneo haya ili kuweza kukidhi ile standard ya huduma ambayo inatakiwa.
Sawa, asante katika huduma za afya. Lakini tunakumbuka kwa mwaka uliopita mwezi Desemba kama sijakosea, mkuu wa mkoa pale Kishapu uliweza kutoa agizo ama angalizo kwa watoa huduma kwenye kile kituo cha huduma jumuishi, yani one stop center, kwamba kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa zikiwa huduma kamili za kimatibabu, lakini pia kuhakikisha kwamba manusura ama wahanga ukatili wa kijinsia kutoka sehemu mbalimbali basi siri na kuwepo.
Ndio. Ndio.
Hebu tuone hili ambalo uliweza kulizungumza kwa mwaka uliopita kutoka kwenye hicho kituo cha huduma jumuishi, yani ule usiri wa matukio ya ukatili kwa watu wanaofanyiwa watoto ama na watu wengine, kwamba usiri uwepo kwa wale watoa huduma.
Naam, nashukuru sana. Kwanza tunawashukuru sana wale ambao walitusaidia na waliunga mkono au walifadhili ujenzi wa kile kituo cha jumuishi. Na tunaposema kituo jumuishi ni kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Tunajua kwamba yapo matukio mengi ya ukatili wa kijinsia, na haya yanatendwa kwa watoto na yanatendwa kwa akina mama na hata baadhi ya wanaume. Na kwa hiyo kile kituo jumuishi tunaposema ni jumuishi, maana yake kinakuwa kama kinavyoelezeka kwa Kiingereza one stop center. Unajua, kwa mfano tuchukue tatizo moja ambalo pengine limekuwepo mtaani kama swala la kubakwa. Swala la kubakwa kwa wanawake na watoto limekuwa pengine ni kati ya matatizo ambayo tunayapiga vita sana. Sasa tatizo kama ile likitokea, moja ya kitu ambacho kinataka kifanyike kwanza, swala unatakiwa mtu uende ukaripoti kituo cha polisi.
Ndio.
Alafu ukitoka kituo cha polisi pengine unatakiwa, alafu ukitoka hapo unatakiwa uende hospitali. Alafu ukitoka hospitali, lakini wale watu wanaofanyiwa matukio kama yale wanakuwa na psychological problem, wanatakiwa wapate counseling. Sasa mambo yote hayo ukianza kutembea, utoke polisi, ukishatoka polisi uende hospitali, kutoka hospitali uende kwa wataalamu wengine wa kisaikolojia na kadhalika. Nafikiri kwanza hiyo inakatisha tamaa na pengine haitendwi efficiently.
Lakini tunapokuwa na kituo kama kile, maana yake ni kwamba likitokea tatizo kama hilo, mtu anapoondoka anaingia kwenye kile chumba. Anapoingia kwenye kile chumba, kuna huduma hizi za kipolisi, anakuwa ameshatoa taarifa, na akitoka akiingia chumba kingine anakutana na waganga, wanafanya zile kazi zao. Wakitoka pale wanapata counseling zinazostahili pamoja na huduma zingine za kiafya, na hata kama sasa ni masuala mengine yanayohusu ya kisheria, tunakuta tayari kila kitu pale imekwisha kuwa within a house, na kwa muda mfupi jambo hilo linaanza kufanyiwa kazi. Na kwa katika swala la afya huduma inapatikana, katika swala la kisheria huduma inapatikana, katika swala la counseling huduma inapatikana. Na kwa hiyo naamini hilo linawezesha utekelezaji wa jambo hili uweze kufanyika kwa ufanisi na kwa mapema.
Okay.
Na kama nilivyosema, imekuwa ni fikra kwamba ukatili wa kijinsia ni unawahusu tu wakina mama na watoto, lakini siku ile nafikiri nilisema hata kina baba nao kuna wakati fulani wanafanyia ukatili, na kwa hiyo kile kituo nacho ni cha kwao katika masuala haya.
Okay. Asante sana kwa ile ambalo umeweza kulifanya kuwepo hiki kituo cha huduma jumuishi. Lakini tuone hapa kabla tujaenda mbele zaidi, unadhani kwamba itakuwa ni chachu ya kusaidia kupunguza ya matendo ya ukatili wa kijinsia?
Ya, itakuwa ni chachu kwa sababu mbili, kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza unajua ni bahati mbaya sana tu wanadamu, labda niseme, sitaki kulaumu wananchi, niseme ni huruka ya binadamu kutokutaka usumbufu sana, na ni huruka ya binadamu kukata kata tamaa. Mtu akitendewa jambo, na hasa wenzetu walioko katika maeneo ya vijijini, akiambiwa nenda polisi, afike polisi, zichukuliwe zile taarifa, aambiwe nenda sasa kwa daktari, na daktari yule hayuko specified kwa ajili ya shughuli hiyo, na wala yule pale polisi, akifika polisi atakutana na watu wengi, kila mmoja akiwa na matatizo mbalimbali. Na kwa hiyo unaweza ukaenda siku moja kutwa nzima ikawa swala lako unahangaika na polisi, ukatoka ukaenda hospitalini kutwa nzima unahangaika na daktari, ukatoka siku nzima. Na kwa hiyo kwa sababu mnaenda pale na mko wengi mkiwa na sababu tofauti tofauti, lakini anapojua kwamba nikiingia kwenye room hii mambo yangu yote nafikiri yatafanyiwa mahali pamoja, nafikiri mtu huyo anakuwa na encourage ya kwenda na katika kutafuta solution. Jambo la pili ni swala la usiri, kwamba sasa tunajua kwamba watu wengine masuala haya wanapotendewa ukatili huu wa kijinsia, mke amepigwa, mume amepigwa, mtoto amebakwa, mwanamke amebakwa, ni sawa, ni makosa ambayo yanatakiwa ashtakiwe, lakini to start with mtu, kuna watu wanapenda kwanza yawe handled private, kwa sababu ni mambo ni mabaya, lakini mtu mwenyewe angekuwa anataka yawe handled. Na kwa hiyo tukiingia pale inaonekana kwamba ile maintenance au ule utunzaji wa siri unakuwa ni mzuri zaidi.
Ndio.
Lakini isitoshe na matunzo ya pale watoto ambao wanafanyiwa ukatili, kuna sehemu ya kuwatunza for the time being. Na kwa hiyo nafikiri hilo ndilo ambalo linasaidia watu wengi hasa wa wilaya ya Kishapu na hata kutoka nje ya wilaya ya Kishapu kwenda pale katika kufikisha matatizo na changamoto zao hizo zinazohusu ukatili wa kijinsia.
Sawa, asante. Kabla hatujakuruhusu kuweza kuendelea na majukumu mengine, hapo tumegusia suala la afya, lakini pia kuna suala zima la maji. Kuna pale kuna kwenye kata ya Muungula, kuna baadhi ya wananchi wanasema wana kero ya maji kubomoka kwa shunu kwenye ile tenki kupitia mlima wa Muungula. Sasa wananchi wanasema kwamba kuna shida ya maji kidogo pale, namna gani pia watatatuliwa kero hiyo ukiwa ni mkuu wa mkoa?
Nashukuru sana. Kwanza kama tuseme kwamba tunaendelea sana sana kuishukuru serikali yetu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo tunafanya kwa ajili ya kutoa huduma ya maji katika mkoa wetu wa Shinyanga. Niseme kwanza katika maeneo ya mijini pamoja na vijijini, katika maeneo ya vijijini sasa hivi tunapoongea hapa, hamu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ifikapo mwisho wa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba kuna huduma ya maji kwa 85% ngazi za vijijini na 95% kwa mjini. Na kwa sasa hivi kwa ngazi za miji, maana tunaposema miji tunachukua mji wa Kahama pamoja na mji wa Shinyanga, tumekwisha kufikia zaidi ya 72% na kwa vijijini tumefikia zaidi ya 68%. Na miradi iliyoko ya maji sasa hivi, nataka nikuhakikishie tukifika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikia malengo yetu. Kuhusu eneo la Mhungula, naamini kabisa kuna upungufu, lakini ziko jitihada zinazofanyika hasa na mamlaka yetu ya maji ya KUWASA Na kama tumeweza kufikia asilimia hiyo 72 mpaka sasa hivi, ninaamini kabisa jitihada zitaendelea kufanyika, na tunapopata malalamiko kama hayo, na sisi tunajitahidi kuzifuatilia mamlaka zetu. Hivyo nichukue nafasi hii kuomba wananchi wa eneo hili la Muhungula pamoja na maeneo mengine ambayo hii asilimia 18 bado hawajapata hii huduma ya maji katika maeneo ya miji, wajue kwamba hadi kufikia kipindi hiki cha mwaka huu ni lazima wataguswa katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo la maji katika eneo hili.
Sawa, natumai wananchi wa hapo Muhungula wamekupata kwa uzuri kabisa. Tumalizie kwa upande wa barabara. Kuna barabara ya Kahama mjini. Kuna baadhi wanalalamikia kwamba ni mbovu kwa kiasi chake. Kuanzia pale Phantom mpaka ukipita NMB kuna mashimo.
Ndiyo.
Je, labda utuambie mkuu wa mkoa, ni lini basi kutakuwa na mkakati labda ukarabati ama matengenezo?
Ya, mimi nakushukuru sana. Labda ningesemea ili suala la barabara na hasa kwa upande wa Kahama kule. Ni kweli kabisa, lakini kama malalamiko hayo pengine kama leo hii ninavyosema, kuna pale kuanzia pale Phantom kupitia barabara kuu hii, barabara kuu ya kuja mjini huku mpaka NMB, kupitia barabara NMB na kadhalika. Niseme kwamba ukipitia pale leo hii utakuta kulikuwa na repea kuzibaziba yale mashimo yalikuwa yanaendelea, lakini hiyo sio solution iliyoko. Hii barabara hii iko ndani ya project ya World Bank. Najua World Bank wamekubali ama wana project inayoendelea sasa hivi ya kilomita 14 kwa kuweka lami kwa kiwango cha lami katika manispaa ya Kahama, na miongoni mwa barabara ambayo hiyo project inatekelezwa ni pamoja na hii barabara unayosemea kutokea Phantom kuja mjini. Kwa hiyo mimi ninaomba tu wananchi watuvumilie, na najua kabisa katika utekelezaji wa mradi huu kuna kero nyingi sana ziko katika mji wa Kahama unaotokana na uchimbaji wa barabara sambamba na maji kujaa kwenye maeneo kadhaa, alafu uchimbaji ule wa barabara kuna wakati unasababisha mikondo ya maji inaelekea kwenye nyumba za makazi na kwenye biashara. Sisi tumeshamuona mkandarasi tukimtaka kwanza wakati wa uchimbaji wa barabara hizo na hasa wakati huu wa mvua ahakikishe kwamba utekelezaji wa mradi wake hauleti athari kubwa. Athari itatokea kidogo kidogo, hatuna namna ya kukwepa sana katika utekelezaji wa mradi huu, lakini tunataka usiwe na athari kubwa sana, na tumeendelea kushauriana na kuwa karibu sana na mkandarasi ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu sio wenye athari kubwa kwa wananchi. Na kwa hiyo kuhusu hiyo barabara uliyosema, nafikiri hivyo viraka vimewekwa tu temporarily, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo Isaka Road hiyo itafumuliwa yote na itakuwa ni sehemu ya vile vipande vitakavyojumuisha kilomita 14 za uwekaji wa lami. Na mimi nafikiri kama mkitembelea ule mji mtaona maeneo yaliyokwisha chimbwa chimbwa sana na mengine yameanza kufanyiwa kazi. Unajua kabisa wananchi wa manispaa ya Kahama wanalalamika kwamba mkandarasi anaenda pengine taratibu sana, na sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunambana ili aweze kutekeleza mradi huo kwa wakati.
Sawa, asante sana mkuu wa mkoa kwa maelezo mazuri na namna ambavyo basi mkakati ulivyo kuhakikisha kwamba mnaboresha mawasiliano lakini pia huduma za kijamii ambazo zinahitajika ili mwisho wa siku basi maendeleo yaweze kupatikana.
Ndio.
Tukimalizia hapa kuna ujumbe wa msikilizaji, yeye anataka tu kuuliza kwamba nyie wakuu wa mikoa mna mpango gani labda mkuu wa mkoa wa Kagera na mkuu wa mkoa wa Shinyanga mweze kuungana wote ili kukuza uchumi wa pande zote mbili? Ni swali tu la msikilizaji, yani kama maoni yake ameyatoa kwamba labda mna mpango gani wakuu wa mkoa, akimaanisha mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na wewe mkuu wa mkoa wa Shinyanga kuweza kuungana kwa pamoja ili mwisho wa siku basi muweze kukuza uchumi wa pande zote mbili, yani mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Shinyanga.
Hebu arudie tena. Ya, nashukuru sana kwa swali lake. Sio tu suala la sio tu mkuu wa mkoa wa Kagera na Shinyanga, lakini ni wakuu wa mikoa. Kwanza tuseme wote, wakuu wa mikoa wote huwa tunaungana kadiri inavyoonekana kwamba kuna fursa za kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa mikoa yetu. Lakini vile vile kwa sisi upande wa mikoa ya kanda ya Ziwa hali kadhalika tunajitahidi sana kushirikiana kuhakikisha kwamba kwanza tunatembeleana, kwanza tunaangalia fursa, na pili vile vile tunashirikishana.
Ukiangalia kwa mfano mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga, sehemu kubwa kuna wachimbaji, na kwa hiyo tunaendelea kushirikiana kuhusiana na taaluma na huduma zote. Hawa wachimbaji unakuta ni watu ambao wana hamahama, wengine wapo Geita, wengine wapo Kahama, na wengine unakuta wana biashara zao ziko Kahama, wao ni wakazi wa Geita, wa kule Geita, ziko huku Shinyanga, lakini wakazi wa kule Geita. Na kwa hiyo tunaendelea kushirikiana hivyo. Hali kadhalika na wenzetu wa mkoa wa Kagera. Na ningetaka nimwalikishie kwamba kwa mfano moja ya soko kubwa kabisa la ndizi kutoka Kagera liko Kahama, na unaweza kuona malori kwa malori yanakuja pale. Ukifika pale zile ndizi zinaanza kutawanywa kwenda sehemu mbalimbali. Na kwa hiyo zinapotokea fursa kama hizo, na vile vile tunatuma wenzetu, kuna makundi mbalimbali yanayoondoka kwenda kule Kagera kujifunza fursa zilizopo. Yapo makundi yanayo kutoka kule Kagera na kuja Kahama kujifunza. Lakini vile vile tuelewe kwamba tukichukua kwa mfano eneo kama Kahama ni moja ya senta ya biashara kwa huu ukanda wa kanda ya Ziwa pamoja na nchi jirani, na kwa hiyo wenzetu kutoka Kagera huwa wanafika sana Kahama na nasema kwa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kwa ajili ya kupata bidhaa zao, lakini na kuleta bidhaa zao katika maeneo haya. Lakini sio kwa mikoa hii tu, pengine sasa hivi ninavyoongea kuna wenzetu wanaondoka kutoka Msalala wanakwenda mkoa wa Songwe kwa ajili ya kwenda kupata elimu na uelewa zaidi juu ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kilimo, hususani suala la uuzaji wa mazao mchanganyiko kwa utaratibu wa stakabadhi ghalani. Na kwa hiyo unaweza kuona wenzetu kule wamepiga hatua kubwa sana, na sisi tunataka sasa tuingie katika eneo hilo. Ndio ushirikiano ambao unaweza tukasema ni wa mikoa ya jirani, lakini hata na mikoa yote kwa ujumla hapa Tanzania.
Asante sana kwa ushirikiano huu ambao tunautarajia pia. Kabla tujakuacha na kukuruhusu, kuna swala moja ambalo limetokea hivi karibuni, labda unaweza ukalielezea ukiwa ni mkuu wa mkoa, kuhusiana na ule mgodi wa dhahabu wa Mwime. Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa kutokana na wale wachimbaji kufukiwa na kifusi?
Ndio. Hili swala la Mwime ni kweli lilitokea tarehe 1 mwezi huu, eneo hili la Mwime, mtaa wa Mwime, kata ya Zongomela. Ni kwamba kulitokea tukio hilo tarehe 1 mwezi wa pili la maporomoko ya udongo kwenye moja ya mduara wa wachimbaji wadogo, na nikaeleza kwamba mgodi huu ambao mduara huu ambao unaonekana ulianza kufanya shughuli zake tangu mwaka 2018, siku za karibuni ulikuwa haufanyi kazi, na baadaye inaonekana kwamba kilichokuwa kinafanyika hadi kufikia hiyo kilichofanyika tarehe 1 hiyo ilikuwa ni wachimbaji wadogo waliingia kwenye mgodi huo. Kwanza lengo ni kuanza kuendelea kutekeleza shughuli za uchimbaji, lakini mgodi huu ulikuwa na maji mengi, na kwa hiyo kilichofanyika kwanza ni kutega pampu kwa ajili ya kuondoa maji, na kwa walivyoshuka ndani hao vijana ndio maafa hayo yakatokea. Na baada ya maafa hayo yakatokea, walikuwa zaidi vijana baadhi ya waliokuwa bado hawajaingia katika ndani ya mgodi kabisa waliweza kuokolewa au waliweza kutoka, lakini wakanaswa watu wanaofikirika kwamba ni watatu kwa kadri ya kumbukumbu ambazo zinaonekana ziko hapo. Na bahati mbaya sana ni kwamba wawili wameshaokolewa kwa maana wakiwa wamefariki, na inadhaniwa bado kuna mtu mmoja ambaye juhudi zinafanyika ama kumuokoa au kumuokoa kama atakuwa ameshafariki. Na kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, lakini tunashukuru kwamba pamoja na kazi hiyo tumepata ushirikiano mkubwa sana wa kufanya kazi. Kinacholeta changamoto ni kwamba hiyo miamba ya chini huko inatoa maji mengi sana, na kwa hiyo kazi kubwa ni kutoa maji. Kutoa maji ndio shida kubwa, kwa sababu kuna maji ambayo yanatoka underground. Na tunawashukuru sana wale wenye migodi midogo midogo jirani wametoa pampu, lakini tushukuru sana wachimbaji wa mgodi wa Kanuki, lakini tuwashukuru sana mgodi wetu mkubwa wa Bulyanhulu wametoa pampu ambazo zinasaidia kutoa maji. Lengo ni ili maji hayo yapungue, kuweza kuona kama huo mwili wa tatu utapatikana.
Okay.
Labda niseme hivyo.
Kwanza tukupe pole sana kwa ile kilichotokea kwa huko kwenye mgodi huo wa Mwime.
Lakini pia tuwapongeze kwa jitihada ambazo wamezifanya mpaka sasa, na vile vile tuone sasa kwa wachimbaji wadogo ambao wanafanya shughuli zao kwa kutumia zana ambazo tunasema kwamba ni zana duni, namna gani ambapo mtaweza kuwawezesha ili mwisho wa siku basi haya maafa yanayokuwa yanatokea mara kwa mara yawe tu pia tunawanusuru kwa sababu ni sehemu zao za utafutaji.
Ndiyo. Ndiyo. Ya, nashukuru sana kwa maelezo hayo. Kwanza niseme ukweli kuhusiana na wachimbaji wetu wadogo. La kwanza tunatakiwa kuwawezesha nini? Kwa kweli, cha kwanza kabisa kuwawezesha ni elimu. Wawe na elimu na wawe ni watu wanaochukua tahadhari kubwa wakati wanafanya zile shughuli kule. Mimi ninataka niseme pengine inawezekana, pamoja na kwamba kila mtu anatakiwa kutafuta riziki, lakini kuna mahala tahadhari haichukuliwi. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Ukichukulia mgodi kama huu ambao tunaambiwa kwamba kuna muda kadhaa ulikuwa umekaa haufanyi kazi, na mgodi huu ni wa tangu mwaka 2018, na walipokuja kuingia kule kuanza kutoa maji, hatuna uhakika isipokuwa uchunguzi unaendelea kufanyika kujua, je, hao wanaofanya inspection, wataalamu wa mgodi huo na wanaohusika waliangalia uimara wa uwe mgodi kwa watu hao kuingia ndani na kujua kiwango hicho cha maji kilichoko, walifanya ukaguzi wa kuona usalama wake. Hilo ni jambo ambalo sitaki nitolee maelezo, lakini vile vile nataka niseme kwamba tunaendelea kulifanyia uchunguzi hasa kwa wenye kumiliki mgodi huu. Na kwa hilo ni la kwanza. Tunaendelea kuwaomba wananchi, na hasa wakati wafahamu na nyakati hizi, uchimbaji wetu sio wa kitaalamu sana, na kwa hiyo nyakati hizi za mvua udongo unakuwa chepe chepe sana, na kwa hiyo maporomoko ni kitu ambacho kinaweza kikatokea, na hasa kwa mgodi kama huu ambao ulikuwa haufanyi kazi kwa muda mrefu. Hilo ndio jambo la kwanza, kwamba tuwaombe sana wenzetu katika yale maeneo wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari zote, na wale wamiliki wa mgodi wajitahidi kuhakikisha kwamba wale mainspekta na wataalamu wao wanafanya utafiti wa migodi yao kabla ya kuendeleza zile shughuli za uchimbaji. Na hili vile vile linaendelea kufanyiwa kazi na mamlaka zetu na ofisi ya afisa mkazi wa madini wa mkoa na wataalamu wake ambao nashukuru sana wakati wa tatizo hili wote wako kule, jeshi la zimamoto, jeshi la polisi na TANESCO, wote wako kule wakishughulika na jambo hili. Hilo ndio naloweza kuwaambia na kwanza. Lakini la pili, kama mnavyojua, serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata vifaa vya kisasa vitakavyosaidia katika masuala ya uchimbaji wa madini ili kuondokana na matatizo haya ambayo yamekuwa yakitokea kwa nyakati tofauti katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, na mara nyingine zinasababisha hata kifo na majeruhi. Kifo.